Kata mti, panda mti. Mchungaji, huyu mume wangu ananisumbua kweli kweli. Yani hata nikimpikia nyama na nini bado hatulii tu. Hata nimejishusha lakini haeleweki. Mimi mke wangu haya haya. Kwani mama yako mzazi huyo? Atakuwa bure, achana naye. Lakini pia nitakushauri, Mungu hapendi watu waachane. Na katika maisha ya familia usijihesabie haki tu. Kwa mume wangu hatuelewani, nimejaribu kila njia, usifanye hivyo. Au tu mke wangu, yani usiseme hivyo. Wenda makosa yako kwako mwenyewe. Hasa pale ukutana na mzee upako, chifu au baba askofu, ndakwambia hapana. Mungu hapendi kuachana. Shusha nyavu kilindini, kajaribu tena. Kajipange upya. Mtu aliyeshindwa ndoa ya kwanza kufanikiwa ndoa ya pili inaweza kuwa ni mdogo sana. Lakini alifanikiwa kwenye ndoa ya kwanza, huenda tu mke wake alikufa na ya pili atafanikiwa. Au mume wake alifariki akaolewa tena, atafanikiwa. Lakini ukishindwa ndoa ya kwanza, ya pili kufanikiwa ni ngumu sana. Maana wanawake ni wale wale tu. Ni kama chupa ya chai, ni kama bucha za nyama tu. Tofauti ni bucha, lakini nyama zile zile. Hata kama wana tofauti ndogo sana, lakini ni wale wale. Ndio. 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 Ndio bwana. Tofauti ndogo sana. Ndio. Na nafuu kae na shetani anayekufahamu kuliko malaika asiyekufahamu. Kwamba tayari wewe mke wako mnafahamiana, mnaelewana, mmekaa miaka 7 5 tayari. Akija mwingine mnaanza upya. Mpaka kuja kumfahamu vizuri tayari uzee umekaribia, una miaka 47, 50, 60. Lini mwenzangu? Shika sana ulicho nacho. Nafuu shetani anayekufahamu kuliko malaika asiyekufahamu. Zimu likujualo halikuli likakwisha.